Hali ya sintofahamu imeibuka katika kijiji cha Maharaka, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, baada ya wanafunzi wa kike wa shule ya msingi wakidaiwa kukumbwa na mashetani, huku wengine wakitaka kula nyama na damu za watu. Hali hiyo imejitokeza katika shule ya msingi Maharaka, ambapo AyoTV imefika kwa ajili ya kubaini ukweli wa sakata hilo ambalo linasababisha baadhi ya wazazi kutopeleka shuleni watoto wao wakihofia kukumbwa na mashetani hayo.
Mimi naitwa Nuru Ramadhani, natokea Maharaka, kijiji cha Maharaka, kata ya Doma, wilaya ya Mvomero. Mimi ni mmoja wapo, mtoto wangu walipata matatizo shuleni na mpaka leo anaendelea kupata matatizo shuleni toka inafunguliwa shule mwezi wa kwanza. Kwa kweli kwa ujumla mwanangu hana amani, kaambua kwenda shule wiki mbili tu basi. Wiki ya tatu ilipofika, maana unafika mwezi, tatizo likaanza. Nipo nyumbani, nipo shamba, napigiwa simu kwamba mama anatakiwa urudi nyumbani, kwamba mtoto hali si nzuri shuleni. Kweli nimefika pale shuleni nikamkuta kweli hali ya mtoto inakuwa sio nzuri, maana mtoto kama kaoga matope mwili mzima kutokana na matatizo. Lakini mpaka sasa hatuelewi kwamba ni tatizo gani, hatuhisi kwamba mtu au nini, bado hatujaelewa. Kweli tumejitahidi, watoto akipandisha tunarudisha nyumbani, tunapeleka kwa waliojua kidogo kusoma, angalau wasomee somee, lakini inakuwa kama ile hali inatulia. Lakini tukisharudi nyumbani tunakaa, hali inakuwa inaendelea. Mashambani tunashindwa kulima, tunapeana zamu sisi. Nikitoka mimi mama, baba awepo nyumbani. Akitoka baba, mama awepo nyumbani. Kwa hiyo tunashindwa hata kufanya shughuli za msingi mashambani kupitia watoto zetu. Kwa ajili unapomwacha mtoto nyumbani, umeona linapomwanza lile tatizo anakimbia, na ukiacha watoto wadogo tupo pale hawawezi kumshika yule mtoto. Kwa ajili kwanza ana nguvu za ajabu. Unapomuuliza unataka uende wapi? Oh, mimi nataka nitoke niende zangu si shuleni, siji kuna mndera, siji kuna nini. Umeona? Yeye anatamka vitu sio. Muda mwingine yeye nataka damu, nataka damu mwanangu, damu umeziona wapi? Ndio sasa mama mimi nataka damu. Kwa hiyo kwa jumla hatuna amani sisi shuleni toka anafunguliwa shule. Kweli wanasema kwamba kuna kikao diwani kaita. Kwani mimi sikubahatika kwenda. Umeona? Lakini waliokwenda wanasema kwamba kilichofanyika hakuna. Maana kitendo cha kufika shuleni tu diwani wakaanza watoto kama wote kupandisha. Kwa hiyo ukae pale nini mvurugano, hakuna kilichofanyika. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ikabidi achukue mtoto wake. Wali na kweli mimi mwanangu alikwenda na baba yake. Lakini ikashindikana, ikabidi mimi niambie bwana itabidi usiende shamba. Kikao kinaonekana kinasumbua, mtoto huyu anarudi nyumbani akukuta nyumbani. Umeona? Kufika nyumbani pale sijakaa vizuri kutoka shamba, naambiwa kwamba hata nani nyumbani usikae, natakiwa ushuke bondeni kwa ustazi hapo amsomee hata kama mawili matatu, mtoto afanyaje atulie. Na kweli nilipofika pale mimi nimeshuka, tumefika kwa shehe pale, kamsomea somea kidogo, karudi nyumbani mtoto katulia. Lakini hata nilivyokuwa nijaribu kuhangaika njia ndogo za hapa na pale, lakini naona jitihada hazijafanikiwa. Nikajua baba katulia. Juzi Jumatatu nikasema ngoja kwanza uende shuleni mwanangu, kwa ajili sasa hivi kuna mitihani mwanangu anafanya darasa la 4, ni mchangamoto kubwa sana mtoto akiwa darasa la 4. Kweli kaenda shule Jumatatu, lakini alichokifanya shuleni hakuna, mambo yakawa yale yale. Mtoto kitendo cha kufika shule tu, ilipofika saa 4:30 hakuna masomo, mtoto ikabidi aanze kupandisha fujo mtindo mmoja. Kweli akanibebea mwanangu akanirudishia nyumbani. Kwa hiyo toka mwezi wa kwanza maana ulivyoanza mpaka leo mwanangu hajapata somo la aina yote. Hali imekuwa sio nzuri kwa mtoto wai, kwa watoto zetu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, sijui serikali mpaka sasa inatusaidia vipi kuhusu watoto. Hata wewe tukisema tuwazuie kwenda shule bado unakuwa mtihani. Darasa la 4 wanatakiwa wafanye mitihani mpaka sasa huu mwezi wa 3. Mwanafunzi hajasoma toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Kweli hata kwenye mitihani mwanafunzi ana uwezo wa kwenda mbele kweli jamani? Serikali ituangalie na itusaidie sisi kwa ajili hatufahamu kwamba tatizo limewekwa na mtu au Mungu mwenyewe, hatujui mpaka sasa, tuko katika neno sitofahamu.
Mimi naitwa Saidi Omar Mshe. Changamoto zilizojitokeza hapa kijijini kwetu kuhusu utaratibu wa wanafunzi. Wanafunzi mpaka toka tarehe 10 na toka waanze kufungua shule mpaka sasa hivi ugonjwa uliokuwepo hapa watoto kwa waweseka. Wanaweseka, wakishaweseka ukiwauliza, ukiwakamata wanasema tupeleke shuleni, tunataka kula damu. Sisi tunataka damu yetu tule. Na mtoto wangu mimi walimbadilisha jina baada ya kutokea majini, anaambia mtoto wangu anaitwa Malikia. Nilishangaa kabisa. Mpaka sasa hivi nilikaa naye muda mrefu hospitali, imeshindikana shuleni kwenda, nikamsafirisha akaenda na Morogoro, akakaa kama wiki mbili kule. Sasa hivi karudi, mpaka sasa hivi anakwenda kutest kwenda shuleni. Sasa hivi anatoka, akaanza Jumatatu shule mpaka yuko shuleni kutokana na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji. Amesomewa somewa na amepaka, kuna madawa amerudi nayo, anaendelea kupakaa. Lakini changamoto shuleni ni hiyo, watoto hawasomi kutokana na mashetani. Akipandisha mtoto moja kwa moja anasema nipelekeni shuleni. Mkimwachia tu, mkimfuatia mnamkuta shuleni kwenye mndera. Mti.
Huo ni mti uko shuleni pale umeota. Hata tunajenga shule pale, ni sisi wenyewe ndio tulijenga shule wanafunzi. Shule ya mwanzo imetoka ng'ambo, tumehamisha sisi kutoka pale kwenda kuipeleka pale, ni sisi nani wazee wa zamani tulikwenda kujenga pale shule.
Mimi naitwa Sofia Simon Maitini Kiwaga. Shuleni kuna changamoto, watoto kupandisha toka shule ilivyofunguliwa tarehe 17, watoto kupandisha mpaka leo hatuelewi tatizo ni nini pale shuleni, kama kuna nini. Wanapandisha mashetani watoto, wanakimbilia shuleni. Hata ukimchukua, hata akikaa nyumbani anapandisha, anakimbilia shuleni. Hatuelewi kama shuleni kuna tatizo gani.
Na kuna maneno anatamka.
Anatamka anakuambia mimi nataka nikimbie, niondoke zangu. Niacheni, niondoke kwenye msituni kwangu. Msituni kwako wapi? We niache, mimi nataka niende msituni. Ukimwachia kweli anakimbia, kweli anaondoka shuleni. Lakini tunafanya kazi ya kukamata, tunapeleka kwa mashehe, wanawaombea. Wakishawaombea wanatulia, wakitulia dakika kadhaa wanarudia tena. Mimi mwanangu darasa la 4. Tushamwombea kidogo, alikuwa katulia, tukampeleka shuleni. Tulivyompeleka shuleni hali ikarudi tena vile vile. Shuleni kaanza kupandisha huko, nikapigiwa simu, bwana huku mtoto tayari kashapandisha. Nafika pale shuleni, changamoto ilikuwa pale, watoto niliwakuta pale darasani yani zaidi ya hata 20. Mimi nafika pale naanza kutafuta mtoto wangu. Jamani, naombeni nionyesheni mtoto wangu yuko wapi? Njoo huku, mtoto wako huyu huku mwisho. Mimi nikafika pale, nikamchukua mwanangu, nikampeleka kwa ustazi. Akaanza kumwombea.
Mimi ni Omari Habibu Gonza, naishi hapa katika kijiji cha Maharaka, pia ni mkazi, ni mzaliwa hapa pia ni mkazi. Changamoto ambayo ilijitokeza shuleni kwetu kwamba kuna watoto zetu wamepatwa na mashetani shuleni, huwa wanaweweseka huko, wakirudi nyumbani hapa, wanaporudi hapa nyumbani, hata wakitulia hawatulii kwa, yani wanatulia tu kwa muda, baada ya hapo wanapandisha tena, wanataka wakimbilie kwenda tena shuleni. Sasa kufika huko shuleni, yani changamoto inakuwa tena pevu. Serikali tumeiambia, tukasema bwana, lili swala tunalifanyia kazi, lakini mpaka hivi leo bado changamoto sana, changamoto kwa sababu kuna siku diwani amefika pale, amewaita watoto, amewaita wazazi pamoja na watoto wafike pale. Baada ya kufika pale, changamoto iliyojitokeza, hakuna maelezo yoyote yaliyoongeleka zidi ya watoto tena kupandisha. Kwa baada ya kupandisha yale, kwa diwani pale akafanya jitihada moja kubwa sana kweli, akajaribu kuomba maombi mawili matatu, lakini ikashindikana. Akasema bwana, kila mzazi amchukue mwanae arudi nyumbani, haya maombi yafanyike nyumbani kidogo kidogo, tutapitia nyumbani yafanyike kidogo kidogo kwa kila mtu kwa mtoto wake. Lakini mpaka leo hii bado diwani hajapitia hao watoto. Bado mimi mwenyewe hapa nyumbani nina watoto wawili, mmoja darasa la 7, mwingine darasa la 4. Hao wote ni watoto wanahitajika wafanye mitihani, lakini wana changamoto moja kubwa sana. Changamoto yao wanapandisha, yani hawashikiki kwa ujumla. Sawa, hatujui kwamba serikali inatusaidiaje kupitia mtihani kama huu, kwa sababu una muda sasa, mpaka sasa hivi hapa toka shule ilivyofunguliwa tarehe 17 mwezi wa kwanza mpaka hivi leo kuna takribani miezi mitatu, unakwenda mwezi wa 4 sasa, lakini changamoto moja kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunaomba serikali itusaidie, sio tena ya kijiji, serikali ya juu itusaidie kupitia hili swala, kwa sababu sio la leo, toka shule inafunguliwa mpaka sasa ni muda mrefu sana. Hili swala halijapatiwa ufumbuzi bado.
Nishawahi kukumbwa na mashetani, mwili wangu unasisimka, nywele zinasimama, ndio naanza kuanguka.
Na kuna maneno waga unayoongea, unakumbuka ni maneno gani?
Eh, ndio.
Hebu tuambie.
Namtajaga bibi yangu, ananiita twende tukale nyama.
Na hali hiyo inakutokea siku zote ama inakutokea ukiwa wapi?
Nikiwa shuleni hadi nyumbani.
Na wazazi wako pengine wamekwambiaje?
Wameambia wanipeleke kwa mganga.
Eh.
Mganga akasemaje?
Kasema yeye kashindwa.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo amekiri kuwepo kwa changamoto na yeye mwenyewe kuishuhudia, huku kikao chake na wazazi kikivunjika baada ya wanafunzi kuanza kupandisha mashetani.
Hiyo hali hapo ilikuwepo hapo shuleni hapo.
Okay.
Tulikaa kikao cha wazazi tukakubaliana yafanyike maombi,
Mm.
dini zote waende pale wakafanya maombi.
Mm.
Kwa hiyo kila dini walikwenda kwa wakati wao wakafanya maombi.
Mm.
Saa hizi inaonekana kuna watoto wawili
Mm.
ndo wanayesumbua na wanasumbua wakiwa majumbani kwao,
Mm.
sio wakiwa pale shuleni.
Mm.
Ndio taarifa ambazo ninazo mpaka sasa hivi. Walikwenda kwa lokole, sijui wa Sabato, Waislamu, watu gani, tumefanya fanya maombi hapo, ikafikia hapo, kwa sababu tuliposhirikisha wataalamu wa hospitali walisema kwamba mambo hayo hayahusiana na mambo ya kihospitali.
Mm. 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 Na pengine tatizo kwa kubaini limechukua muda gani?
Tatizo hapo
Ama hiyo hali ya sintofahamu ilichukua muda gani na pengine ilianza muda gani pia?
inakaribia mwezi.
Na hata viongozi wa kidini, wa kiroho na kiimani ambao umefika hapo, labda pengine umejaribu kusema kwamba jambo hili linatokana na nini?
Hamna mtu aliyosema kwamba jambo linatokana na kitu fulani, isipokuwa waliokuja wakakutana na wale wakasema wataomba, watafanya maombi kwa Mwenyezi Mungu, na watu walikubaliana hilo ili hiyo hali iweze kupotea.
Na ni kwa shule nzima, kwa maana wanafunzi wa jinsi zote ama jinsia zote, ama ni kwa watu fulani fulani ama wanafunzi wa kundi fulani,
Na wasichana
pengine wa darasa la ngapi, ama ni wasichana wa shule nzima?
na sio shule nzima, tofauti tofauti, wengine wapo wa darasa 7, wengine wapo wa darasa la 5, wengine la pili, wapo hapo. Lakini kwa sasa hivi ina zaidi ya wiki mbili kwa hapo shuleni sijawahi kusikia kama kuna jambo hilo, isipokuwa wanasema kuna wanafunzi wawili wakiwa majumbani kwao ndio hiyo hali inawatokea.
Kwa upande wako Mheshimiwa Diwani, na jitihada zako, pengine kuna hatua zozote ukiondoa zile za viongozi hao wa kiroho wa kiimani kufika hapo, kuna hatua ambazo tayari umeshazichukua pengine kwa ajili ya kuweka sawa jambo hilo?
Hakuna hatua ambayo tunachukulia zaidi ya kufanya maombi hapo.
Na wito gani sasa ambao unautoa kwa wazazi, walezi na hata katika uongozi wa shule, maana pengine si jambo la kawaida kutokea hali kama hiyo?
Tumeshazungumza na wazazi hapo, kwa kama kuna mambo ya kimila mtu anafanya hapo shuleni, tulishawaambia kwamba hayo mambo yasifanyike. Kama mtu anakwenda kufanya akafanya kivyake huko. Na ndio maana sisi tunakataa kwenda kuleta si waganga si kitu gani, hapo ni maombi tu yanafanyika ya watu wa imani, na ndio tulichokubaliana kwa level yetu.
Sawa, shukran sana. Lakini Mheshimiwa Diwani, nilisikia na wewe bana ulikumbana na changamoto ya kutaka kushambuliwa na vijana hao ambao inasemekana ni mashetani, wengine wanasema ni nini, bado hakijaeleweka. Na ulikumbana na mkasa huo?
Kufanyaje?
Kutaka kushambuliwa na wale ambao wanaonekana hali yao ikibadilika wanakuwa katika hali ya sintofahamu, kwa maana hao wasichana.
Hakuna kitu kama hicho, sema mimi nilishuhudia,
Ulishuhudia, lakini haukuwahi kupigwa.
sijawahi kuguswa kabisa na kuguswa,
Sawa, asante.
ila niliwaona wakiwa kwenye hali hiyo, kwa sababu ndio lengo langu, nitaka kuthibitisha kwamba ni maneno au kwa nilipofika hapo shuleni nilikuta hiyo hali ya watoto wao kuwa hivyo.
Naye mkuu wa wilaya ya Mvomero Halima Okashi Amesema bado hajapokea taarifa juu ya sakata hilo. Naitwa Mikandaba.
Yaani ndio maana nimekusikiza kwa makini, yaani sijalisikia hata wala sijapewa hizo taarifa. Ngoja nifuatilie na mkurugenzi amtafute afisa elimu nijue, lakini hawajawahi kuileta ile taarifa. Ngoja nifuatilie kwa wataalamu wangu waniambia nani ya elimu.
Sawa. Sawa, ni
Sijasikia kabisa.
aise.